Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Okay. Kenyans, mnajua ku accuse watu, mnajua kukimbia na maneno haraka haraka kama moto ya miwa. Mimi nauliza tu swali juu nyinyi ni werevu sana kwa social media, watu wengi ni werevu sana na wanajuanga kufanya utafiti yao haraka na wanajua kufanya uamuzi pia haraka. So mimi nataka niulize nyinyi kulingana vile mlikuwa mmeweka accusation zile zote mliongea juu yangu. Ya kwanza mlisema iko Radio Ugali na nini wa social media ambaye alisema ya kwamba mimi tulikaa meeting na Sakaja. After kukaa meeting na Sakaja tulikuwa mimi, Swale, sijui na nani. Sakaja akanipea 2 million, 2 million. 2 million akanipea. Na hii 2 million mimi mwenyewe akanipea hiyo pesa na nikapea Swale 100,000. 2 million 100,000 ya kupanga goods. Kwa hiyo 2 million eti nilipea Swale 100,000. Alafu 1.9 mimi nikakimbia nayo. Nikaenda kubonda nayo raha. Ule Swale ukimuona anaweza kuwa fala. Ule Swale, yes, anaweza kuwa muoga, lakini anaweza kuwa fala. 2 million umeenda nayo ya vijana, vijana wamepigwa, wengine wamekufa, wengine wamechomwa pikipiki, wengine wameumizwa. Wewe umeenda na 2 million, umeenda kutombana nayo ama umeenda kupumzika nayo Mombasa. Kijana wa ghetto mgani mfala, kijana mgeto mgani muoga, uende na pesa yake na mwenzake ameuliwa wabezi yao. Ha? Hata kama niseme okay, nilicoordinate juu mimi Gaucho niko na vijana katika area, kila area niko na vijana ambayo wanisikizi kwa sababu wananisikiza kwa sababu wanasikiza Raila. So mimi ni wananipenda juu ya Raila. Si tu wananipenda kwa sababu mimi eti kwa kitu nawafanyia kubwa. Wananipenda wale vijana, wananipenda because of Raila. So mimi nawauliza nyinyi mjiulize hii swali. 1.9 nimeenda nayo Mombasa. Nimeenda hoteli sawa sana, nimerelax. Pande hii kijana fulani kutoka Korogocho, Mathare, Huruma, Kawangware, Kangemi, Lang'ata, Mukuru, Jenga, Kayole, Mathare, Huruma, Dandora, Saika, wapi wanaochomwa down, pikipiki zao zinaumizwa, na mimi ambayo ni bosi yao na relax na pesa yao. Jamani, hata kama nyinyi mnafika, kwani mnaona vijana wa ghetto ni wajinga aje? Ni mafala aje? Unaweza na pesa zao na bado unaringa tu. Na the same time mnasema ya kwamba eti hao vijana wengine waliumizwa na siku walipa. Mimi nawauliza nyinyi, kama mimi Gaucho sikuwaita direct, lazima nikuwe na coordinators. Hawa coordinators, kama kijana aliumizwa kutoka Korogocho, ule mtu nilituma sasa wangeshamwekea pressure ya kwamba tunataka pesa yetu, Gaucho nani alikutuma ndio tuite. Unaona? Haya, kwa Kawangware the same, wa Lang'ata the same, wa Korogocho the same, wa Dandora the same. Eti hao vijana wote wameumizwa, wengine wameuliwa, hakuna mtu yeyote kwa hao vijana wamekuja wakasema Gaucho ulituita, ulitumia nani akatuita, wengine wetu wamepigwa, wengine wetu wameuliwa, wengine wetu wameumizwa, waja complain. Wale wana complain na jina yangu wako kwa social media, au wengine hata kwa hiyo maandamano. Unaona? Wengine ambao wanaongea hawako sure. Mimi nauliza juzi Citizen TV wameenda kuwauliza, kwani hao vijana wananiogopa aje? Wawezi sema ya kwamba eti hata kuna kijana wote ambayo hata kama niseme mimi sikuenda direct, hakuna kwa hao vijana wote kutoka Kibra, Dandora, Mathare, Huruma, Korogocho, Mukuru, Kayole, Jenga, wapi wamekuja kwa TV kusema mimi ndio nilinituma, kijana ameumizwa, kijana amepigwa na hujatulipa. Unaona, ama wewe ndio ulitutumia. Hakuna kijana za kuja kwa media ka complain na jina yangu. Jina yangu ndio maana nasema eti NTV lazima wafanye uchunguzi vizuri. Huwezi kuja unaribia jina ya mtu, alafu iko watu wengine ambao wana complain na jina yangu, wako Minnesota, wanasota huko US, wengine wako Dubai, wengine wako sijui Qatar, wengine wako wapi, waliza kimbia Kenya kitambo. Hao ni maandamano, Ruto must go, Ruto sijui nini nini. Mimi nasema ya kwamba mtakuja kujua ukweli. Kijana wa ghetto uwezi chukua pesa yake ukule na urelax na wakose kucomplain. Eti kwa hiyo mtaa yote hakuna mtu kuja akicomplain na jina yangu. Kwani mimi ni mbaya aje? Kijana wa ghetto mgani muoga?
Pikipiki yake imechomwa, wengine wako hospitali, wengine wameuliwa, eti mimi niko tu, eti na mimi nabamjuka na pesa zao. Ha? Ha? Ndio bado narudia, muende mtafute Gaucho wa Sakaja na mjue iko different between Gaucho wa Sakaja na Gaucho wa Raila. Unaona? Mimi kama ingekuwa mnaandamania Raila, hata hiyo maandamano ingeenda. Hiyo ingeisha before second half, kwa sababu mimi jeshi niko nayo ni jeshi ya Raila. Mimi sina jeshi, ni jeshi ya Raila. Na Raila akiita maandamano anakuanga mbele, si eti mtu anakuwa kama Gachagua anaita maandamano na amejificha, anawacha vijana wenyewe waende wakufe na yeye amejificha kwa nyumba, na next week wakienda wanasema Gen Z, Gen Z, Gen Z, nao wenyewe wako kwa hiyo maandamano. Unaona? Na mimi nauliza, hii Gen Z hawana nini, hawana branches, hakuna branches Kisumu, hakuna branches Mombasa, hakuna branches nini. Hii branches ya Gen Z ni Nairobi na huko Central. Hakuna mahali popote iko nini branches za Gen Z. My friend, mimi naambia wana ghetto, kama iko representative yangu yoyote katika ghetto ambayo anajua mimi nilimpea instruction na mobilize vijana, apee rungu ya jembe, apee nini, akuje clear. Unaona? Kwa sababu vijana walikuwa wanapigwa wanasema Gaucho, wataki kujua ni Gaucho mgani. Wewe mtu ukipigwa na mob, huyu amekupiga mdomo, huyu amekupiga macho, huyu amekupiga kichwa, umechanganyikiwa, huwezi sema nini endelea. Unaona? Mtu huwezi, ukipigwa na mob huwezi sema, wange explain nani amemobilize. Unaona? So mimi nasema kama iko kijana yoyote kutoka Kibra, Dandora, Mathare, ule anajua nilituma kijana aite au na wapee rungu ya jembe, akuje clear aseme ya kwamba ni Gaucho wa Raila alituma nani, ama yeye mwenyewe alikuja mahali fulani akatupea rungu ya jembe mahali fulani, na instruction ilikuwa twende tupige watu fulani. Mimi nilisema siwezi kubali watu waandamania John Mbadi. Hiyo ndio nao nilisema, na sisi siwezi nini, nilisema ya kwamba watu wasijifiche kujifanya wanaandamana na story ya Ojwang na target yao ni Ruto must go akifika town. Hiyo nilisema ya kwamba wasikuje kusumbua nani, kusumbua Mbadi, lazima some budget. Hiyo nao sisi, hiyo lugha nilinini sisi nini? Unaona? Mimi na Swale tujai kuwa close friends, wale wanajua. Swale alikuwa anafanya na Sonko, mimi nilikuwa rival ya Sonko. Unaona? So mtu kunifix nani, nataka watu waende bado wafanye uchunguzi ya Gaucho wa Sakaja na Gaucho wa Raila. Na hao vijana kama waliumizwa, wengine wamekufa sahi wako mochari. Kwani mimi ni nani wakose kucomplain na juu yangu? Kwani mimi ni nani wajashika representative yangu walete kwa nini? Wacheni kujudge kitu kabla mfanye uchunguzi. Endeni mfanye uchunguzi, mjue nani alituma vijana wenzetu kutoka ile maandamano ya kwanza na ya pili. Unaona, juu mimi pia siwezi furahi vijana wenzangu wameumizwa, vijana wa ghetto. Mimi siwezi kataa kukaa na close na vijana wa ghetto, na wale wanajaribu kulipa mpaka media waharibu jina yangu. Nitakuwa MP ama nitakuwa senator, mnajisumbua. Unaona, wale wanajaribu kupaka mimi matope ndio nisipate. Nitakuwa MP, nitakuwa kwa National Assembly 2027 ama nitakuwa senate. Hiyo mkuwe ready. Unaona, hata muweke nini, muweke image yangu ikuwe nini, lakini mimi narudia ya kwamba mimi watu wanasema ya kwamba eti mimi no tribe. Mimi nasema tu ukweli ya kwamba in 2027, 2022 mulisema Raila Odinga aende Bondo. Mulipiga kura ya kupeleka Raila Odinga na wafuasi wake Bondo. Tukafika Mayu Mayu tukarudi Nairobi. Unaona? So vile tuli make decision kurudi Nairobi, vile tulienda, nyinyi mfai kutuwekea vikwazo ya kwamba kwa nini tuna support Ruto. Unaona? Nyinyi wazazi wenyu wale wanajiita Gen Z, wazazi wenyu ndio wametoka kwa heshima. Na kama hiyo ndio kabila, mimi bado nitarudia tu nyinyi. Nyinyi ndio mlituweka kwa hii shida kwa sababu mlisema mpangwi na mwezi ambiwa na mtu alilaniwa na baba yake. Sasa sisi tulilaniwa sisi wote na baba alitulani. Sisi tunamfuata. Unaona, akituambia ni Ruto ni Ruto. Kesho akisema ni nani, hapo ndio tuko. Unaona, mwezi tulazimisha. Mtu asiposema Ruto, Ruto, Ruto one term, eti wewe si Gen Z. Eti mtu akisema ni Ruto, Ruto one term, eti sasa huyo ndio Gen Z. Hata mtu akizaliwa leo akose kusema one term, huyo sio Gen Z. Kwani Gen Z mnabaki watu na watu waseme mind yao? My friend, mimi Raila hata akiniambia leo nikuue nitakuua. Akutoka hapa kuna mtu ananiambia Raila akiniambia enda chukua mbomo uende nao State House, nitaenda nayo. Unaona? So mimi mtu ananipea instruction Raila, nataka mfanye au vijana kama nilimobilize wakuje kwa TV waseme Gaucho ndiye alituma nani, akatupea rungu, akatupea nini na kutulipa. Lakini hii accusation ambayo eti mtu akisha kuja na kitu kwa juu kitaja jina ya Gaucho, TikTok inaenda inapata views. My friend, endeni mfanye uchunguzi ya Gaucho ya Raila na Gaucho wa Sakaja. Iko Gaucho wa Sakaja na iko Gaucho ya Raila. Endeni mjue huo Gaucho anakaa wapi na sasa Sakaja amemwandika wapi. Unaona? Na namba yangu ya kazi kwa Sakaja ni ngapi? Unaona? Mimi siwezi support Sakaja na siwezi support Sakaja.
Na hakuna siku nita support Sakaja. Ni ile tu mimi nimempea heshima kwa sababu mimi sikumchagua. Mimi nilikuwa mtu wa Igathe. Nilisupport Igathe last election. Wasapere walikataa Igathe, wakasema mpaka wakasema Igathe sijui ni anaongea kama msichana. So leo tena mimi nilikampenia Igathe. Unaona, nyinyi mlikataa Igathe mkasema Sakaja ndio mnataka, eti ameonewa, akikuja akilia ya kwamba eti yeye anaonewa, hataki asimame na yeye ni matima, mkamchagua. So leo mnatukujia tena tunataka kunifix na Sakaja. Mimi Sakaja sijai work na yeye na sina interest ya kufanya na yeye na hakuna siku nitafanya na yeye. Unaona? Na mimi hakuna governor na kuanga naye close except Orengo peke yake. MP niko naye close ni Junet Mohamed peke yake. Kutoka hapo ni Raila Odinga family ndio najua. Hao watu wengine hata mfanye nini, ni watu webunge wengine wanajaribu kupaka hiyo kitu kuweka Gaucho ni mbaya, lakini mimi najua mbele ya Mwenyezi Mungu, mubebe Quran, mubebe nini, hakuna kijana yoyote nilifanya akaenda muchari ako kwa Kenyatta, hakuna. That's why sina wasiwasi. Watu walikuwa naongea, mimi sina wasiwasi kwa sababu unajua niko clean. Unajua wewe huwezi kuja kwamba mtu amenyamba na mtu amesema itarufu nyingine iko hapa, alafu unaanza nani, mimi sijanyamba, mimi sijanyamba. Nani amesema wewe umenyamba? Kwa nini unalalamika? Kwanza una take time ujue nini harufu imetoka wapi na nani tumbo yake imefura ndio nini. Lakini ningekuja sasa eti oh, si mimi, mimi siwezi, mimi najua mimi ni clean. Mtu ananiambia niandamane na Raila. Sasa Raila Odinga ameniweka kwa broad base, niko na yogurt na milkshake, alafu unaniambia nitupe tena nirudi kwa maandamano na rungu niende kupigana na watu wengine. Na mimi nilikuwa nimepigana last 2023, nikakuwa jela, nikakuwa na cases mingi, nilikuwa naenda koti peke yangu, tena nirudi tena kotini. Boss, mimi siko hapo na siwezi kuwa hapo. Hata kama hiyo ndio mnasema ya kwamba mimi sijui nini nini, eti watu wewe sema one term, mimi nasema Raila Odinga akiniambia, bado Raila Odinga akisema hajasema Ruto two term. Una Raila amesema to support broad based government. Hajatoa, mimi hajaniambia kama Ruto atakuwa two term. Lakini akiniambia Ruto two term, boss, eti Raila Odinga anacheza number 10, Ruto number 9, mimi nacheza number 7, Sudi number 11. Bro, hii timu yenye itaweza. Unaona? Lakini kwa sasa hakuna kijana yote ya ODM ambayo alitoka ya kwamba anakuja kwa maandamano. Mimi bado naambia vijana, msiingie kwa vita nyinyi hamjui. Msiingie kwa vita yenye hamjui. Na kijana wa ghetto usitumike uende umizwe ama umizane kwa kitu wewe eti juu 1500 ama 500. Angalia maisha yako. Watoto wako wanakuhitaji, mama yako anakuhitaji. Na mimi nakwambia kina Boniface Mwangi Wachi, msitumie vijana na maandamano ku make pesa kutoka kwa wazungu. Nyinyi mnaitaka watu wakina Shakira wanafanya kipindi haraka haraka, kina Nifa wanaingia kwa gari zao wanaenda, mumewacha vijana wa ghetto na vijana wengine ambao wajijui wakitafuta haki, weza hiyo pesa inakuja ya dola. Msitumie vijana vibaya. Siku moja nyinyi ndio mtabaki. Mtaona tu wakina Shakira, akina Nifa, Boniface Mwangi na akina nini, mnaona vijana ni wajinga. Iko siku mtakuja kubaki. Jo, vijana watakuja kujua ya kwamba mnawatumia vibaya kuvuta pesa nje. Vijana wa ghetto si wajinga. Siku moja mtapatikana katikati yao na mtaamini. Lakini mimi naambia Nairobians, hakuna mali popote mimi nilihusika na maandamano, kuzuia maandamano ya kwanza wala wa pili. Unaona? Hakuna. Na mimi niko clean. Na kama iko kijana yote kutoka kila mahali juu niko na representative katika ghetto yoyote, waseme Gaucho alituma nani ama alikuja na alitupia rungu wapi na alitupromise pesa ngapi. Then muni accuse na muniwekee lawama. Lakini hii ya kutafuta lawama yenye haina kichwa na mguu, eti yo Gaucho sijui juu inaitwa Gaucho, iko watu wanaitwa Zidane na Zidane si mmoja Nairobi, iko wale wanaitwa Thierry Henry, Thierry Henry si mmoja peke yake, iko wale wanaitwa Deco, Riquelme, Figo, unaona, iko wale wajui Figo, iko wale wajui hata Zinedine, unaona. So uchunguze huyu ni Gaucho mgani, Gaucho wa Raila ama Gaucho wa Sakaja, ni Zidane wa Raila ama Zidane wa Sakaja. Endeni mfanye uchunguzi, utapata mimi mlini accuse bure, mmeongea mambo mingi, mmenitusi bure, na mimi hakuna mali popote naweza toa kijana aende aumize kijana wake mwenzake, kwa sababu akiumia ni mimi nimeumia. Mimi siwezi kosa kukaa close na vijana wa ghetto. Wale wananijua, sijaipigia kijana ghetto eti ende umizwe ama umize mtu, uongo.